E bwana, habari zenu ndugu zangu wanaume, wale ambao mlikuwa mnakuwa na roho juu. Maanake unajua kuna wanaume mnakaa mkiamka asubuhi mkikuta maumbile yenu yako madogo hivi, basi mnaona kama vile nyinyi, yani kama vile ni wakosefu. Sikiliza bwana, wanaume tupo design tatu, yani kwenye masuala ya maumbile yetu, sawa? Kuna mwanaume ambaye maumbile yake yako madogo, lakini anapotaka kushiriki tendo la ndoa likisimama, yani ule udogo unakuwa mara tatu ya pale, yani unakuwa mkubwa zaidi ya pale. Alafu kuna mwanaume yeye hata kama hajafanya tendo la ndoa muda wote, hata akitembea tu barabarani unakuta ndinga linaning'inia, sawa. Lakini yule hata akitaka kushiriki tendo la ndoa, basi usimamaji wake unakuwa ni pale pale, nao pia una strong wake, lakini sio ule bora zaidi. Alafu kuna ule mwanaume kweli kipo kidogodogo, hata akitaka kushiriki tendo la ndoa, yani yeye kiko hapo hapo, yani manake hakiongezeki, yani kiko pale pale. Sasa yupi mwenye matatizo kati ya hapo? Mwanaume ambaye mwenye matatizo hapo sio yule ambaye inakuwa ndogo alafu akitaka kushiriki tendo la ndoa inaongezeka mara mbili yake ya pale, huyo yuko vizuri tu. Kwa hiyo kama una kitu cha namna hiyo, yani ukiwa uko nomo kawaida unakuta umbile lako limekaa tu hivi dogo, lakini ukionyeshwa kwa bibi tu pale kitu kinakwenda hivi, wewe piga makofi, manake uko sawa. Na wewe ambaye mwenye gobole lako linakuwa linaning'inia ning'inia, lakini ukitaka kushiriki tendo la ndoa lenyewe kidogo japo linakaa sawa, uko vizuri. Tunayemzungumzia zaidi ambaye mwenye matatizo ni yule ambaye kiko hapa, hata kitaka kushiriki tendo la ndoa yeye maana yake ndiyo hapo hapo, haiongezeki hata nchi, chenyewe kimesimama ndindindi hapo hapo. Huyo ndo tunaweza tukasema huyo anaweza kuja kuchukua madodoki. Huyo ndo anaweza akachanjia madodoki, sawa. Yaani huyo hata kichanjiwa madodoki chapu kwa haraka. Sasa na nyinyi wengine kama mtapenda kuchanjia ni nyinyi wenyewe. Sasa kumekuwa na desturi ya wanaume wengi sana, mtu ana tatizo kama hivyo, umbile lake likiwa silencer, basi anaona kale kadudu kadogo ananyuruka, anataka anapotembea aone linabururuka. Ndugu yangu, namna hivi. Ndugu yangu, wewe ambaye unaona kiko ndogo lakini ukipewa mzigo kitu kinasimama, wewe ni bora zaidi kuliko yule ambaye anayetembea muda wote lile dude linaning'inia kama mkia. Yule hawezi kuwa strong kwa muda mrefu. Na ndio maana unawakuta wanaume wengi sana ambao wenye hiyo desturi ya kuwa hivi ni watu ambao wanapiga show kweli kweli. Sema tu labda kama watashindwa ni kitu labda tuseme lishe ambazo hazipo. Kwa hiyo chukua hiyo mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba wewe kitu ukikaa hivi unaona hapa akionekani mbele, au mtu mwingine anakupima kwa macho akiangalia hivi. Usipime mtu kwa macho. Mungu ndio jinsi alivyotuumba. Kwa hiyo kama una matatizo pia ya kutokuwa na mbegu, mbegu zako hazina afya, kuto kusimama vizuri na nini, jamani, dawa pia tunazo nzuri sana za kuweza kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Kama wewe ni mtu ambaye umejipampu sana, umepiga yale mapuchu mapunyeto na unataka kurudi kuwa katika hali yako ya kawaida, ninazo dawa nzuri tena ni bora za mitishamba ambazo utarudi, utakuwa ni baba bora, utakuwa ni mtu ambaye uko katika safa yako nzuri sana. Wale ambao mnapenda kuchanjia madodoki, madodoki bado yapo, lakini jamani, starehe ni gharama, madodoki ni gharama sana. Kama unaona huna uwezo, usisubutu kutaka kuchanjia madodoki. Na kabla hujachanjia, hakikisha unamshauri mpenzi wako, kwa sababu nikishakuchanjia mimi waga sina dawa ya kurudisha tena katika maumbile yako ya kawaida. Niwatakie siku njema. Kama unahitaji ushauri, komenti hapo, niambie unahitaji kitu gani tukizungumzie, nitakuelekeza for free. Bye bye.